There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good morning. Mumeamkaje? Mimi nimeamka salama na ninashukuru Mungu maana amenilinda mpaka wakati huu. My good people, mimi kuna kitu ambacho nimekiona which is so strange. By the way, fear Mavingumu. Fear the wachawis. They are not normal people. Mimi yesterday nimekaa live ya Seniordave. Nikakaa nikaangalia nikaona huyu bibi ya OCS. Yule mtu ni mchawi. Yule mtu ni mchawi. Yule mtu ile spirit yenye iko ndani yake ni ya Mavingumu kabisa. Imagine uchawi ambao umeenda to the next level to a point Seniordave akianza kuongea live, even the network was okay. Alikuwa anaonekana tu vizuri, mambo yalikuwa ni mazuri, but yule mchawi alipoingia mpaka network ikaharibika. Imagine. So mimi ndio ninaona we need to do away with Mavingumu, manake for sure hizi shida zote, haya mateso yote, Mavingumu is the cause of all the problems ambazo ziko hapa kwa timu Seniordave. Nashangaa eti Mavingumu ameroga si kwa Seniordave tu peke yake, mpaka mafans. Kwani nimerogwa mimi? Hebu nichikonge kwanza nisikie kama mimi niko ama nimerogwa. Ai. Yaani Mavingumu ameroga mpaka mafans. Ameroga kila mtu. Hey. But thank you Apostle Joshua. Na mimi niliwaambia na mapema and I knew Pastor Joshua must finish Mavingumu. Hakuna haja ya kupembeleza mtu kama huyo. Piga yeye. Huyo bibi ya OCS yeye sasa we need to do away with that bibi ya OCS. Imagine sasa you can make a difference. Kuna ile siku yenye nikawaambia au ilikuwa hisi kumuombea DCI Fred na ile uchawi yenye alikuwa amewekewa ndani yake ikatoka, ilikuwa ni haraka kiasi. Manake angalia bibi ya OCS ameombewa, chomeka chomeka, mafuta yametumika, lakini bado bibi ya OCS Mavingumu amemshikilia. You know, sometimes wacha tu nikuambie ile narrative yenye wachawi wanatumia. Hata kuna ile siku niliwaambia mchawi si rahisi ya kuroge kama achakupatia chakula wewe ukakula chakula yake yeye ukakula, ama kama achapata kitu kutoka kwako wewe chenye ataenda kukishikililia kikufanye wewe uchawi ukukubali. So yule bibi ya OCS already kuna kitu chenye kiko ndani yake, kuna roho fulani ambayo iko ndani yake, roho ya kisetani, roho ya kikatili. Ndio manake amekaa mgumu njia kama hiyo, anaombewa lakini anakaa kama demon kabisa, maombi hayasikii kwa sababu already yeye mwenyewe ni setani mwenyewe. So it's not easy kuondoa setani kutoka mahali pake, manake kwa ile roho ya bibi ya OCS ni makao ya setani, tofauti na vile ilikuwa kwa DCI Fred. DCI Fred alifanya kuwekewa tu Mavingumu ndani yake, ile roho ya kichawi ilifanya kurushwa ndani yake, lakini kwa roho ya DCI Fred haikuwa makao ya hiyo roho. Ndio maanake ilipoombewa, ilipokemewa, ilipofukuzwa, as time goes by ikaondoka na ikamwacha DCI Fred akiwa free. Lakini kuombea mtu kama huyu bibi ya OCS, it is a very big problem. Manake yeye mwenyewe kutoka ndani yake amekasa, amekanyaga break, hiyo maombi hayataki. Tofauti na vile ilikuwa kwa DCI Fred, maana DCI Fred hakuwa anakubali ile hali, ile hali sio yake, ilifanya tu kuwekelelewa. Lakini Apostle Joshua na yeye hafanyi mchezo, amekemea ile roho, amekemea Mpaka Mavingumu atakuwa kipofu. Wacha awe kipofu. Hizi vitu ambazo wamefanya hapa ni vitu mingi sana. Wacha ashindwe. By the way, na inakuwa vizuri kama Mavingumu ataanza kukemewa na mapema, ili safari ya kwenda Zanzibar iweze kuwa rahisi, na hili zile nguvu zake siweze kuwa zimekatwa katwa, amekufa kufa kidogo kidogo. Manake the moment safari ya Zanzibar itaiva, zile ndevu waende, maana Apostle Joshua amewaambia they must go seven people complete, waende watu saba. Wakifika huko, kama Mavingumu bado nguvu zake hazijakatwa katwa, achaumizwa umizwa ili aregee, manzi, I'm telling you there is nothing you people can do, nothing at all, maana hamtamuweza. Mtaenda hivyo, mkienda kumtafuta anakaa upepo, utakimbiza upepo utaupata. Mtaenda hivi mkidhani Mavingumu ndio huyu, kumbe ameshajigeuza mtu mwingine tofauti. Mkienda kudhani ndiye huyu, kumbe ameshageuka mtu mwingine tofauti. So it will be hard kutrace na kumpata Mavingumu. Hata kama Charles ataenda na wao awaonyeshe kuwa Mavingumu ni hapa, lakini mwenyewe kumpata hapo ndani ya nyumba ama hapo kwake kwa hiyo territory yake, it will be a very big problem. That is why mimi nimeunga mkono Apostle Joshua hicho chenye anakifanya. Kama ni huyo bibi ya OCS, make sure mmeombea yeye, mmekatakata yeye mpaka akubali. Kama ni kuachana na Mavingumu, aachane awe mtu mzuri. Kama aachani, akufe. Hiyo sasa ndio kumkatakata nguvu Mavingumu. Halafu tena muende kwa yule mzee kikongwe yule. You must do away with that mzee mchawi kikongwe. Na yeye muombee yeye. Kama atakubali aokoke, aachane ili awe mtu mzuri, well and good. Lakini kama hakubali, choma yeye. Maana wale watu wanataka hivyo. Na kama hiyo haitafanyika, then I'm telling you my friends, safari ya Zanzibar itakuwa kazi bure. But yule moto nimeona Pastor Joshua amekuja nayo, hiyo moto, kazi ya Zanzibar itaisha salama, mambo itaenda vizuri sana. For sure, mimi nimeona mambo mazuri yakienda kutendeka. Make sure kadri vile tunavyoendelea kutafuta pesa ya kwenda Zanzibar, make sure mchawi mmoja, mambo ni mawili, hei taacha aachane na Mavingumu, ageuke awe mtu mzuri, na to make sure kabisa ameleta zile vitu zenye ako nazo za uchawi, ile vinyago zake, kila kitu yote na imechomwa, ndio tuamini kweli huyu ameamua kabisa kuachana na Mavingumu. Kama hawezi akafanya hivyo, tairi itafutwe, apelekwe mpaka kwa nyumba yake, afungiwe hapo, weke yeye moto na kila kitu kiko hapo kiishe, ndio Mavingumu akose zile nguvu zenye anakaa. Manake ni kama by the way, wacha niwaambie Mavingumu venye anakaa ni kama let's say ni meza iko na miguu minne, nasema tu kwa mfano, lakini zile nguvu za Mavingumu nazo ni mingi. So ukikuja kama ni meza ukata mguu mmoja, which means ile meza itasimama ikiwa hivi. Ukata mguu wa pili itaanguka, ukata wa tatu itaisha. Sasa mguu wa mwisho ni kuenda kukata hiyo meza mpaka iishe kabisa. Huyo Mavingumu kumkata mpaka aishe kabisa, hakufi. Lakini kama utamfuata akiwa na nguvu zake hivyo hivyo sote, my friends, ndio nimesema it is a very big problem na hatapatikana wala hiyo mission itakuwa imefail. But vile Apostle Joshua ameanza, huyo bibi ya OCS, ombea yeye, kama ni kukufa akufe, kama ni kuokoka aokoke. Basi kesho yake mzee Kikongwe, make sure mzee Kikongwe ameisha, yeye itachomwe ama ageuke kabisa, aachane na Mavingumu. Mavingumu akijaribu kuweka ile mitambo yake, kujaribu kutrace wale watu wake wenye ako nao hapa Kenya, akijaribu kutrace mitambo haingii, akijaribu kufinya finya, mbona mitambo connection imekatika, mpaka awe ametapatapa. Ile information anaweza akapelekewa kutoka Kenya kwenda Zanzibar that safari imeiva na watu wanakuja.
Those communication zikatwe. That communication ikikatwa kati ya OCA ya Mavi Ngumu na hawa wachawi wenye wako hapa Kenya, Mavi Ngumu hata chua seniordave siku yenye wamepanga kuenda, atakuwa ako tu amefront, hachui lolote, akutwe ghafla ka. Lakini ikiwa wako akina huyu bibi ya OCS wako hai, yule mzee kikongwe, watafanya communication, wamwambie wamepanga safari, kesho wanakuja. Mavi Ngumu itakuwa ni vigumu kumuona, atapotea. So my good people, let's continue supporting the work, na isije ikawa umerogwa. Mimi sijarogwa.